Kama mwenyekiti wa kamati nimeongozana na madiwani wajumbe wa kamati hii ya huduma za jamii pamoja na wakuu wa idara, vitengo na maafisa mbalimbali wa halmashauri kwa ajili ya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo inayofanyika katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo leo hii tumepata fursa ya kuweza kutembelea miradi minne. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Mnazi Mmoja, mradi ambao unajengwa kwa majengo ya ghorofa. Lakini mradi wa pili ni mradi ambao upo katika shule ya sekondari ya Jangwani, mradi ambao una madarasa 8 lakini pia na matundu ya vyoo. Mradi wa Jangwani umeshakamilika na zipo taratibu za mwisho kabisa hii kwa ajili ya kuanza matumizi. Mradi wa tatu tuliotembelea ni mradi wa shule ya msingi Boma Mpya. Mradi huu umeshakamilika na kwa sasa upo katika hatua za uangalizi, lakini pia bado haujaanza kutumika, yanasubiriwa madawati kwa ajili ya kuanza kutumika rasmi. Na mradi wa nne tuliotembelea wa mwisho kwa siku ya leo ni mradi wa ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu ambao upo katika maeneo haya ya shule ya sekondari Benjamini Mkapa. Uwanja huu thamani yake utakuwa ni milioni 980, na kwa sasa tupo kwa asilimia 35 ya ujenzi wake. Kama tunavyotambua sasa hivi kuna AFCON 2027. Tunatamani katika halmashauri yetu ya jiji kwa ubora wa kiwanja hiki ambacho tunakitengeneza kuona timu zitakazopangwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam basi ziweze kuutumia uwanja huu. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano uwanja huu wachezaji wa Misri ama wa Nigeria au wa Ivory Coast wakaja kutuomba au tukaingia nao makubaliano kwa ajili ya kuutumia uwanja huu kwa ajili ya mazoezi. Tunaamini utakapokamilika utakuwa wa viwango vya hali ya juu na utawavutia watu wengi kuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya AFCON 2027. Kwa ufupi sana, hii ndiyo miradi ambayo tumetembelea kwa leo, na mimi binafsi kama mwenyekiti nimejiridhisha namna ambavyo miradi hii ambayo inavyoendelea, lakini na hata ile ambayo imekamilika. Kwa kikubwa nitoe wito kwa watendaji wetu wa halmashauri waendelee kusimamia miradi hii, lakini na sisi kama waangalizi tutakuwa tunaendelea kupita mara kwa mara kwa ajili ya ukaguzi wa hii miradi. Lengo na makusudio tuone thamani ya fedha. Thamani ya fedha ndio kila kitu. Unapotoa fedha unatarajia kuona thamani yake inapatikana. Yote kwa yote, tunawashukuru sana watendaji wa halmashauri kwa kazi kubwa mnazofanya au wanazofanya. Tuendelee kushikamana. Sisi madiwani tutaendelea kutoa ushirikiano, basi tunaamini na nyinyi mtapotupa ushirikiano tutafanya mengi zaidi.